Kuna mambo ambayo tumeelekezana kwa sababu sasa hivi tunakwenda katika msimu wa kilimo, na sehemu ya mambo ambayo tumetoa maelekezo ni pamoja na kwamba moja, tumeagiza kasi ya usajili wa wakulima nchini iongezeke, lakini sio tu wafanye tu kasi ya kuongeza kusajili, lakini vile vile wahusike katika kufanya verification ya kile ambacho mkulima anakitaja na hali halisi katika maeneo yao. Kwa kufanya hivyo maanake itatuondolea zile changamoto ambazo zilijitokeza mwaka jana za mtu kujisajili ana eka 200, lakini ukweli ukienda kule unajikuta ana ekari 7. Kwa hiyo kukawa na kama baadhi ya mbolea kununuliwa nje ya utaratibu wa kimfumo na kupelekea baadhi ya watu kukosa. Lakini la pili, tumezungumza kuhusu usambazaji wa mbolea kwamba safari hii tunataka mbolea isambazwe haraka iwezekanavyo kabla ya msimu kuanza, ili tuondoke na ile changamoto ya mwaka jana, watu wanalalamika kwamba mvua zinanyesha, mahindi yamekosa mbolea na yanapoteza nani. Kwa hiyo mwaka huu tumewaambia kabisa kwamba usambazaji uanze sasa mapema iwezekanavyo, mpaka tunapofika katika piki ya kilimo, manake mbolea itakuwa imewafikia wananchi. Lakini katika usambazaji tunataka upunguzwe umbali. Kule mikoani ulikuwa unaona baadhi ya maeneo watu wanaenda mpaka kilomita 50 mpaka 100 ili kupata mbolea. Kwa hiyo mwaka huu tumewaambia hapana, tunataka walau mkulima akienda umbali mrefu basi ni kilomita 15 awe ana uwezo wa kufikia mbolea ya ruzuku. Kwa hilo tumeshakubaliana na wamesema watalifanyia kazi. Na la tatu ni udhibiti wa upotevu wa mbolea mkubwa, hususan maeneo ya mipakani. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba waongeze kasi na wao wamekiri kabisa watafanya hiyo kazi kwa kuunda timu maalum ambazo zitakuwa zinapitia maeneo hayo. Hatutaki mbolea yetu iende nje ya nchi, tunataka ibaki ndani ifanye kazi ambayo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekusudia kwamba imfikie mkulima Mtanzania, na mkulima ndio anufaike na mbolea ya ruzuku na sio watu wengine. Kwa hilo tumekubaliana na tumepeana muda wa kulifanyia kazi, na mimi kama naibu waziri ambaye namsaidia waziri wangu Comrade Bashe nimeahidi kwamba jambo hilo nitalifuatilia. Na la nne, sasa hivi tutakuwa na utaratibu mzuri wa kuwafuatilia mawakala wote wanaosambaza mbolea nchini kwa mfumo wa kidigitali. Kwa tutakuwa tuna uwezo wa kuona wakala yuko sehemu gani, ana mbolea kiasi gani, zimetoka ngapi. Yote hii ni kutaka kupunguza kama kunaweza kukuwepo na upotevu wowote wa mbolea ama fraud yoyote ambayo inaweza kufanyika katika maeneo hayo. Kwa hiyo lengo hasa ambalo tumekusudia ni kwamba ni kuboresha yale mazuri ambayo yalikuwa yameanza mwaka jana, kuhakikisha mwaka huu sasa tunapunguza zile changamoto chache ambazo zilijitokeza katika mwaka ama msimu wa kilimo uliopita. Kwa hayo ndio mambo makubwa ambayo leo tumeelekezana, na niseme tu kwamba ziara hii ilikuwa njema, tumejifunza na watu wa TFRA wanafanya kazi nzuri, na kwa jinsi nilivyowaona wao wenyewe wamesema kabisa kwamba kwa kasi hii tunayokwenda nayo basi mwaka huu kutakuwa na matokeo chanya. Asante.
Pengine kwa ziara hii sasa, Mheshimiwa Naibu Waziri, ujumbe wako ni nini kwa wakulima na mawakala wa mbolea?
Ujumbe wangu ni kwamba wakulima tujitahidi kuwa waaminifu kwa serikali, na mawakala na wenyewe wajitahidi kuwa waaminifu kwa serikali, kwa sababu wote sisi tunahitajiana. Serikali inamhitaji mkulima, serikali inamhitaji wakala, wakala anamhitaji serikali, na mkulima vile vile anamhitaji serikali. Kwa sababu lengo la sisi sote ni kuhakikisha kwamba tunaleta tija moja kwenye kilimo. Tukimsaidia mkulima, maana yake tunamsaidia kuongeza kipato chake cha maisha. Lakini unapoongeza kipato cha maisha cha mkulima wa kawaida, maana yake unaongeza vile vile katika pato la taifa. Kwa hiyo yeye atapata, lakini vile vile serikali na taifa kwa ujumla tutapata. Kwa hiyo tukiendesha serikali katika mifumo ya uaminifu na kuaminiana katika mifumo yetu, maana yake sasa hii italeta tunasema win-win situation kwa taifa zima kwa ujumla.